Birthday ya dada yetu, acha mtoto wake amtuze mihela, bila kusahau mkwewe Bwanchui. Paula na Bwanchui acha wamtuze mihela Kajala. Sasa baada ya tukio hilo la kifahari la kusherekea birthday ya Kajala Kajawise, wambea wanahoji eti iko wapi 1,300,000 na ambayo eti walikopwagwa na bidada mwingine, eti wazikusanye hizo hela akalipwe huyo bidada. Inasemekana lakini eti sasa nimepenyezewa namba ya bidada anayesemekana kwamba eti anamdai mama na mtoto. Nikisema nimesema na sifuti. Halo Bele, mambo?
Poa.
Uko freshi?
Mm.
Umetoka kuamka nini? Sauti yako naona kama uko macho.
Hamna. Mm.
Ah, uko wapi? Uko home?
Mm.
Hey, town.
Moshi.
Sasa
Eh?
bane, nasikia unamdai Paula mahela mengi.
Eh, ndio.
Kama kiasi gani?
Kwani shida iko wapi?
Ah, shida ni zinatakiwa zirudishwe hizo hela.
Wewe nani kwani?
Umeona jana usiku Paula anavyomwaga mihela kumtuza mama yake?
Nimeona sasa. Yeye sasa.
Eh?
Kasi wewe nani kwanza?
Mimi ndugu yako naitwa Sudi Brown.
Ah, Sudi.
Sasa nimesikitika sana, nasema ni Paula kweli anadaiwa alafu anaenda kumwaga mihela vile, kama sio dharau ni nini?
Yaani ngoja kwanza. Yaani tulie kwanza. Ilikuwa yaani huyo kumdai hela sio Paula.
Mm?
Ni mama yake.
Ah, wewe ulimpa mama.
Halo. Yeah, yaani mama yake ndo alinikopa mimi kipindi kile anaenda Dubai.
Mm.
Alinikopa kama 1,370,000.
Mm.
Akasema kwamba akirudi atanipa.
Mhm.
Alivyorudi ndo akapata sio na matatizo ya kupelekwa wapi? Ya kupelekwa polisi.
Mambo ya polisi. Eh.
Mm. Kwa na mimi pia nikawa mpole ile kumsubiria, nilimtafuta akaniambia matatizo yake akishaisha atanipa.
Mm.
Nikamwambia basi sawa. Tukakaakaa mwezi ukapita, nikamtafuta tena sasa akawaga anijibu message. Ikabidi nimtumie tu message nikamwambiaje basi kwenye ile hela ile 370,000 aiache, anitumie tu hiyo 1 milioni.
Mm.
Bado napo tukaenda, nikaona tu hapa space, maana Paula alianza kuniletea madrama yake, mara sijui aseme nimemsema wapi sijui. Ah, basi nikamwandikia tu Kajala message nikamwambia ile hela baki nayo tu, kwa sababu naona kupitia ile hela ndo maneno yakawa yanaanza kuongeleka tena.
Mm.
Eh, kwa hiyo nikaa nimeipotezea hivyo.
Mm. Ah, kwa uitaki tena?
Ah, iache tu iende.
Ah, we, mimi nitakudaia mpaka irudi hiyo.
Hamna, unajua utasababisha maugomvi ambayo sio ya msingi.
Ulimtumia kwa njia gani hiyo hela? Ulimpa cash ama ulimtumia kwa simu?
Alinipa namba, screenshot ninazo zote.
Ah, alikupa namba utume.
Eh, alinipa namba nitume, na nilivyotuma nikamtumia muamala na akanishukuru. Ni namba yake kabisa ya zamani kabla, maana sasa hivi amebadilisha namba.
Ah.
Na wote walibadilisha namba ile baada ya kutoka wapi? Dubai.
Eh.
Wote walibadilisha namba. Sasa nikamwambia watu wangu wa karibu, wakasema hapo kabisa wanajua kwamba hawatokupa hiyo hela. Ndio maana labda wamebadilisha namba ili hata baadaye kama watu wakija kusikia iwe rahisi wao kukukana.
Mm.
Nikasema hata siwezi tena kuwatafuta.
Sasa kweli. We hiyo hela uliitoa wapi?
Hela gani? Hiyo 1,370,000.
Mm.
He, ni hela yangu. Yaani hela yangu kabisa.
Mm, lakini Kajala wewe ulimjuaje?
Na ni Kajala.
Eh.
Kajala nilimjua kupitia Paula.
Awe shoga yake Paula.
E, sio mpaka sasa hivi lakini.
Ina maana hii hela ndio imesababisha mpaka ushoga tena usiwepo ushosti.
Ndiyo.
Eh, jamani kweli kopa mtu ndo muwe maadui.
Kwa sababu maneno yalianza kuongeleka mengi, alafu mimi siwezi yani ile kukaa na kuanza kubishana na mtu. Nikaona tu bora niache.
Mm. Ah, basi yani bora umekuwa mstaarabu, ila mimi bwana nakudaia hiyo hela kama kweli unadai.
Hiyo hela kuidai na idai, na mpaka hata hiyo message ya mwisho mpaka nilomtumia nikamwambia bana, hiyo hela acha tu, maana sasa ilifika kipindi unatuma message hazijibiwi, lakini mtu anaposti status unakuta one minute ago au just now, una reply pale pale, lakini message haijibiwi. Basi nikaona tu isiwe shida, Mungu atanipa nyingine. Nikamwambia tu basi hela achana nayo.
Sasa hapo manake unamlaani mtu hapo sasa.
Simlaani sasa, hata kama ingekuwepo ni wewe ungefanyaje?
Ukishaona tena maji ya shingo mtu alipi. Unaona basi.
Na kwa sababu mwanake alishaikuwa rafiki yangu, na ndio maana nikasema tu basi tuacha niachie, kwa sababu nimeshakaa nao kwa kipindi kifupi na kuna vitu nimeviona, kwa nikawa naelewa tu, nikaamua nipotezee.
Basi sawa, mimi nitakurudia.
Halo?
Kajala mtoto wa Masanja. Mambo Kajala?
Halo. Poa, niambie.
Poa, happy belated birthday bwana.
Thank you.
Hongera.
Ya nini sasa?
Ah, hongera. Jana acha utuzo miela ile yote ile.
Kwa miela gani? Hamna miela bana.
Ah, wewe ile miela pale sijaona chini ya mwekundu wa Msimbazi.
Hamna, niambie Sudi.
Poa poa. Eti unamjua nani? Dada mmoja hivi anaitwa Bele.
Nani?
Anaitwa Bele, shosti yake Paula.
Bele.
Eh.
Bele ndo nani? Simjui.
Shosti yake Paula wa Moshi.
Simjui.
Manake nilikuwa naongea naye hapa akasema kwamba alikukopa 1,370,000.
Rafiki yake Paula?
Eh.
Mwambie anitafute mimi mwenyewe. Mimi simjui kweli.
Ah, anasema anapata shida, mmemblock wote kwenye simu zenu.
Anapata shida nimemblock?
Eh.
Hivi Sudi kweli unaamini hivyo vitu na unanipigia simu kweli?
Ah, ndio maana nikasema nikupigie wewe ili ni confirm kama kweli, kwa sababu najua hela kama hizo Rayvanny hizo hazishindwi.
Ah, mpe namba yangu mwambie nicheki mimi kama ananidai.
Sawa sawa. Kwa sababu hizi shughuli ndogo ndogo kama hizi si hata mkwe wako anamaliza Rayvanny. Halo? Kajala? Kajala? Paula? Kajala? Paula? Chui? Chui? Nikisema nimesema na sifuti.